Ukumbuke kitu kikubwa dunia hii ni kumpokea Yesu Kristo, na makosa makubwa ile unaweza kukafanya ni kumkana na kumkataa kumpokea Yesu Kristo. That's the greatest mistake you can make in this world. But if you receive him and you become a carrier of good news, wherever you go, God will be together with you. Maana anasema mambo haya mnaona nikiyafanya, hata nyinyi mtayafanya. God is looking for workers. Watendakazi ni wachache. They are few. Si wengi, my friend. Watu wa kumbeba Mungu katika mioyo yao, watu wa kumpenda. Nimekuonyesha Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni nani anatamani kumuona Mungu? Ni nani anatamani kuwa na uwepo wake? Nani anatamani kukaa katika njia zake? He will come. Ukumbuke amesema, without me you can do nothing. John 15 and verse 5. Sasa kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na njaa ya kumtafuta, kuwa na kiu ya kumpokea. Umwambie, bila wewe Yesu mimi siwezi neno lolote. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. He who abides in me and I in him bears much fruit. Unanielewa tofauti pale? Tofauti ni hii: wewe kukaa ndani ya Kristo, wewe kujua kwamba Kristo ana nafasi ndani ya moyo wako na wewe unaweza kukaa ndani yake. Sasa ukiwa na mambo hayo utazaa sana, kwa sababu bila Yesu kuongezeka ni ngumu. Naongea habari ya baraka za Mungu zinazotajirisha, zinazoinua, zinazoongeza. Kuna wale wanatumia miungu na nguvu za kwao, si wanageuza nyoka fimbo inakuwa nyoka. Don't say they cannot do that. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. And the devil said to him, all this authority I will give you and their glory, for this has been delivered to me and I give it to whomever I wish. Nataka muelewe hiyo. Authority na nini? Na glory. Authority and glory. Alikuwa amemwonyesha nini? Rudi verse 5. Verse 5. Then the devil, taking him up on a high mountain, showed him all the kingdoms of the world in a moment of time. Ile spiritual world sasa. Ndio mimi nataka muelewe hiyo katika spiritual world. Akamwonyesha falme zote za dunia, their kingdoms, financial kingdom, pride, fame, hizo zote, manyumba, magari, mashamba, akamwonyesha zote. Akamwambia hizo zote ziko kwa uwezo wangu, na yeyote ambaye anataka ninaweza nikampatia akiniinamia. Sasa usiseme ati hawawezi. There is limited power. Pale pa Ayubu, I'm talking about knowledge of God and knowledge of the spiritual things. Usifikirie tu wanadamu ndio wanaishi dunia hii. We are many beings, seen and unseen, wanaoonekana na hawaonekani, wengi wa kila aina. Sasa hapo anamwambia uguze vitu zake. Hiyo ni kusema hana power. Ana power, anaweza akafanya, but limited power. Somebody say limited power. Na ndio Yesu anasema pale Luka 9, Luka 10:19, I have given you authority and power over all powers of the enemy, and nothing shall by any means be able to harm you. Behold, I give you the authority over scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Sasa katika spiritual world, mwanadamu aliye na Yesu yuko juu. Mwanadamu aliyejazwa Roho wa Mungu yuko juu. First epistle of John chapter 4. Greater is he who is in me than the one who is in the world. Sasa ukiwa na hiyo elimu kwa akili zako, hautakuwa na hofu. Waganga wako na huwezi kuwatoa dunia hii. Utakuta wameweka vibao huku, but they cannot touch you. Hawawezi kuja. Kwa nini? Kwa sababu wanaona. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? It is you to build your kingdom. The more you build your kingdom in your heart, And in your mind and in your spirit. The more you build it, the stronger you become. Si kwamba waganga wataisha, baa hazijafungwa, wanawake waja kutolewa dunia hii. Ukitaka kufanya usherati ni uamuzi wako, is your choice and your decision. Is your choice and your decision. Ana ufalme wake na anapeana vitu hivyo. Sasa alipokuja kwa Ayubu akamwambia usiguze roho yake, limitation. He is limited. Hatuko kiwango moja na shetani, no. Aliye ndani yetu sisi ni mkubwa kuliko yeye aliye ndani ya shetani. So don't equate yourself. Zaburi 8 anasema mwanadamu ni nani? 8:4 mtu ni kitu gani? What is man that you're mindful? Hawa ni watu wanashangaa, ni both spiritual and physical. What is man that you're mindful of him, and the son of man that you visit him? Ni hapa lazima kuna watu wanashangaa, hapa kuna watu wanashtuka, wanashindwa. Sasa how is this? Katika spirit yako na katika mind, consciousness of God's presence, consciousness of God's power in whatever that you are doing. That consciousness is very, very important. Itakusaidia wewe kuwa na uwepo huo na kubeba hiyo neema na hicho kibali. Sasa anashangaa mwanadamu ni nani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Are you aware God remembers you every day? Amekuchora jina lako katika kitanga cha mkono wake. Are you aware of that? Are you aware of that? That God has written your name on his palm. Are you aware that God is remembering you? Are you aware that God is looking at you? Hallelujah. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvikia taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. That's the promotion that God has given to a believer, a possessor of the things of God. Tumewekwa, tumeinuliwa juu. We are far above. When we are in Christ, we are far above principalities, powers and rulers. Hallelujah. Ni vitu ambazo ziko katika spiritual world na ziko katika anga yako, ni vile tu hujazijua na hujazitambua, but they are there. They are there and they are working. Praise be to God. Sasa ukijua hivyo, umeinuliwa juu ya shetani, hautakuwa na hofu. Kazi yetu sisi ni kumhubiri Kristo. Kazi yetu sisi ni kumtukuza na kumtangaza ulimwengu mzima. Hallelujah. 7 continents you are supposed to go all over the world. Ujue kwamba katika spiritual world, anasema desire yako iwe misho ya dunia. Psalms chapter 2 and verse 8. Panua mipaka yako. Enlarge your kingdom. Enlarge your expectation. Ndazungumzia habari ya desire kwa muda mfupi tu. Anasema ask of me and I will give you the nations for your inheritance and the ends of the earth for your possession. Hebu wekelea mkono kwa kichwa chako, sema every mentality of scarcity, spirit of small, get out of my mind. Lose my spirit, lose my soul, lose my hands. Roho ya uchache, roho ya udogo. Ati atakaye kuwa mdogo atakuwa na 1000. Do you have that in your heart? Do you have that in your mind? Unaweza kuwa na spiritual limitation in your mind, in your utterance, spiritual of limitation, roho ya uchache inakuonyesha tu wewe ni mtu. Yesu alikuja tupate kuwa na uwezo na uzima na tuwe nao teletele. You can take it beyond. Alikuja nipate fedha na niwe nazo teletele. Alikuja nipate afya na niwe nayo teletele. Umbali ule utaona ndio Mungu atakupatia. The far that you see is the far that God will give to you. Sasa inakutegemea wewe vile ambavyo utaamua. Ukiamua kwamba ni mashamba, basi imani hiyo hiyo ya uponyaji ndio inaleta mashamba. Imani hiyo hiyo inaleta mashamba, ndio hiyo hiyo inayoleta pesa. Sasa ni wewe uamue utaitumia kwa kiwango gani katika maisha yako. And you're going to get it. It's going to be utilized in your spirit. Ni wewe uamue unaitaka kiwango gani. Anasema nipe miisho ya dunia. Anasema niombe. Ah, my God, I'm getting something.
Ask of me and I will give you the nations for your inheritance. Nitakupatia mataifa. Wale mnaomba eka, wale mnaomba whatever, that is not the extent that God wants you. He wants you to ask of nations. Bwana nipatie Kenya nikahubiri Injili. Bwana nipatie Uganda, nipatie East Africa, nipatie Afrika niende nikahubiri, nipatie Australia my father, naomba my Redeemer, nipatie South America, nipatie North America, nipatie Europe, nipatie Asia niende nikahubiri. Anasema misho ya dunia niweze iwe urithi wangu, Iwe milki yangu. Look at that. Can you ask God of that? Can you allow your mind to become big? Allow your spirit to be big. Ujue roho ya mtu inaweza beba kitu zaidi ya moja. Spiritual is not physical. Mtu huyu ako na demons 2,000 na wanajiita ligi kwa mtu mmoja. Why are you limiting yourself? Spiritual capacity sio sawa kama physical capacity. Differentiate the two. Spiritual inasema mtu mmoja wa wale watu wa Daudi, mmoja alikuwa na nguvu kama za watu 100. Nguvu za watu 100 zinakusanywa, zinakuwa compressed, zinawekwa ndani ya mtu mmoja. Somebody say, I receive that. Nguvu za watu 1,000 kama zile Samsoni alikuwa nazo, anaua watu 1,000, mtu mmoja anaua. Where in this world did you see that? Anaenda anashika mbweha 300, anafunga mbili mbili, anaziwasha moto, mbweha hazitoroki. Ni power inakaa ndani. Don't compare spiritual with physical. Compare spiritual with spiritual. Spiritual is compared with spiritual. Ikifika mambo ya spirit, usifanye mambo na limitation. No. Na useme ati huyu mtu ni mdogo, ati ana miaka midogo. Mungu anamwambia Jeremiah, usiseme wewe ni mtoto. I will use you the way you are. Maana hapa si miaka, hapa si masomo, ni habari za imani yako and how you can practice your faith. Ni imani yako. How are you going to use your faith to bring change? Sasa anasema mmoja ni kama 100, ana nguvu kama za 100, na mwingine mmoja wao ana nguvu za watu 1,000. That's why David fought all his battles and won all. He was a man of war. Maana hata wale watu alikuwa na wao walikuwa ni watu wenye nguvu. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, ninaomba ukaniletee watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka, watu wenye uwezo na neema ya kubeba more than one man. Hallelujah. Kama ni nguvu za kifedha, ana pesa zaidi ya mtu mmoja. Anaweza beba pesa za watu 100, watu 1,000, abebe mtu mmoja. Utajiri, billionaires, is a spiritual endowment. Ni utajiri wa kiroho unaowekwa ndani ya mwanadamu na Mungu. Unakuta mtu mmoja anabeba mashamba mengi. Sasa ukiletewa watu hao, akikupea kama eka 100, yeye kwake aoni kama ni kitu. So you must pray the person to go with. Who is your partner? Inua mikono yako, sema, Baba yangu, nakataa kuangukia mikono mibaya. Nakataa kufanya urafiki na watu wenye downfall, watu wenye kupunguza, watu wenye kudemote, watu wenye kuharibu. Kuna watu ukishikana na wao, chochote ulicho nacho kinapungua na kinaanguka, kinaisha. Yeye anakuconnecting to wrong number, to failure, to defeat. Wale mko na biashara, wale mko na huduma, unaomba Mungu akuondolee watu hao, because they bring delay to your ministry, they bring destruction to your business. Lazima nimeshaona mtu ambaye anaoa mwanamke anakufa, anaoa mwanamke, nimeombea hapa, anaoa mwanamke anafilisika. Ninajua kitu ninazungumza, sikubahatisha. Anaoa mwanamke anafilisika, anaoa mwanamke. Niliombea mmoja alikuwa anaolewa na wanajeshi na GSU. Akaniambia hata mimi mwenyewe mimi nataka unifungue. Nimeolewa na wanaume watatu, wanajeshi wawili na GSU moja, na wote tu nikipata mimba yake anakufa. What is that? Ni kitu kiko katika spirit ya huyo mtu. Na sasa kama shetani anaweza weka vitu zake ndani ya wanadamu, why not our God? Anawaambia msitoke Jerusalem, kaeni mpaka muingiwe na hii roho, kaeni mpaka muingiwe na hii kitu. Kitu ni kwamba hamtarajii. The problem is you are not expectant.
Hautarajii kujazwa kitu, hautarajii kupokea kitu kutoka katika kwa Mungu. Unakuja tu kama ni ibada, unakuja tu kusikiza tu mambo inaendelea hapo. Wewe, you are not a participator, you are a spectator, you are not a participator. Na hapo ndio sasa imani yako haikuzalii matunda, hauhusiki katika kile kitu kinachoendelea katika hiyo huduma au hiyo ibada. Lakini mwanamke huyu anatoka huko, anakuja anasema, mimi nitaenda kwa hiyo ibada, na huyo Yesu nimesikia habari zake, nitampata. Hii magonjwa itafika mwisho, hizi shida ambazo ninapitia lazima zifike mwisho. Hizi shida, mambo ya kuliwa pesa na madaktari lazima ifike mwisho. What did she say? Mimi mwenyewe nitaenda niguze upindo wa vazi lake na mimi najua nitapona. Akaumba. Are you expecting something? Mtu ambaye anatarajia huwa ako na action ile ameumba. Nitaenda hivi na mimi nitakuza hivi, nitatoa hii sadaka kwa ajili ya jambo hili, nitafanya hivi, nitapiga magoti for 30 minutes bila kuamka. Anaumba. Mtu anayetarajia na anatarajia kutoka kwa Mungu, anaumba kitu hicho anachotarajia. Anaumba, anatengeneza njia ya kuaccess hiyo, ya kudownload hiyo. Na ni kweli mwanamke huyu alipoenda akafika, akamwambia, akaguza upindo wa vazi, aka withdraw from the spirit of Jesus. Inaitwa kudownload. Si Yesu alimwekelea mkono? Hapana, hapana. Yeye mwenyewe aliumba uponyaji wake. Swali langu ni hili, nani alimwambia huyu mwanamke nguo huwa inabeba uponyaji? Aliumba, alikuwa na uwezo wa kuaccess spiritual world, akapatiwa kitu kinaitwa revelation. Revelation ama discernment ni mwangaza ambao ukiingia kwa akili yako, neno likiingia kwako linakuangazia. Neno la Mungu ni taa ya miguu na ni mwangaza wa ile njia tunayoipitia. The more you dig deep into the word of God, you study and you memorize and you meditate, inakuangazia nuru. Unakuta kwamba hakuna fiche. Everything is as clear as the physical. Vile unaona hiyo ni computer, hiyo ni television, hiyo ni keyboard, hiyo ni microphone, hiyo ni kamera. Katika ulimwengu wa kiroho utaanza kuona hizo vitu sasa. Utaanza kuziona vile ziko tu. Yes. Yakobo alipoota ndoto alisema, hey, hapa malaika wanapanda na kushuka huko kwenye wanaenda, si lazima kuna mlango. Akasema hapa hakika Mungu yuko hapa. Nani alimwambia hapo kuna Mungu? Nani alimwambia hapo kuna mlango? Ni kitu kinafunuliwa your mind beyond human mind. Ephesians 3:20 inasema, blessed be God the Father of our Lord Jesus Christ, who is able to do exceedingly abundantly above all that we can think or even ask. Sasa kuna level ya kuenda na maombi na kuna level ya kuflow in the spirit beyond your utterance, beyond your thinking. Na hiyo ndio tunaita spiritual world. Beyond your thinking and beyond your prayer. Ni huko katika ulimwengu huo mwingine, na Mungu ana uwezo wa kukufunulia ukimkubali na ukimwamini. Hapo ndipo vipawa vya word of knowledge, word of wisdom zinaingia, spiritual discernment. Unakaa hivi tu unasikia kuna mtu anaongea, wengine hawasikii, lakini wewe unasikia. Kuna ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, sauti zinaongelelewa. Hata sasa tuko hapa, kuna sauti zinaongea, lakini mtu wa mwili hawezi kuzisikia. Kuna kazi zinaendelea katika ulimwengu wa kiroho saa hizi, lakini haifanyi kazi kwa sababu you are not connected. But if you are connected, you are going to receive it in the name of Jesus Christ. Praise be to God. Hallelujah. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kazi zinaendelea, na vile zinaendelea hauwezi ukajua if you are not connected. Until you are connected in the spirit, that's when you be able to know ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
Saa hizi tunaongea kuna pesa zinashuka. Saa hizi tunaongea kuna uponyaji umeshuka. Can you give me Luke 5:17? Inahitaji discernment, word of knowledge, word of wisdom. Kuna faili zinafunguliwa. Now it happened on a certain day as he was teaching that there were Pharisees and teachers of the law sitting by, who had come out of every town of Galilee, Judea and Jerusalem, and the power of the Lord was present to heal them. Sasa nani alisema mambo ya power? Lakini Yesu, maana yeye ndiye ameitisha, anajua the power of God to heal was present. Palikuwa na watu pale wameleta mgonjwa wao, wakamshukisha na akaponywa pale pale. Sasa maombi yangu ni haya, uwe na uwezo wa kufunguliwa macho ya kiroho, masikio ya kiroho na moyo wako kwa imani. Uwe na uwezo wa kupambanua. It's called discernment. Wakati uwepo umeshuka, wakati uponyaji umeshuka, wakati utajiri umeshuka, maana ni vitu zinakujaga zinashukishwa. Akaambia Jerusalem, ole wako Jerusalem, hukujua na hukutambua majira ya kutembelewa kwako. Haukujua majira ya kutembelewa kwako. Ni neema, ni kibali. Ukimtumikia Bwana wako vizuri, milango itakufungukia. Ukimtumikia Mungu vizuri, milango itakufungukia. Alipo Bwana ndipo mtumishi wake alipo. Neema inashuka, kibali kinafanya kazi, kwa sababu ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa. It is time for you to receive what belongs to you. Praise be to God. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, naomba unifungue macho niweze kuona kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ninaomba my Father unifungue masikio yangu ya kiroho niweze kusikia sauti yako unaponena. Nifungue akili zangu, open my soul that I may be able to discern, I may be able to understand what is happening in the spiritual world. 2 Kings chapter 6 and verse 15. Huyu kijana hakupambanua, hakujua. Elisha anamwambia wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio kinyume chetu. Look at this. Huyu mmoja anababaika, mwingine hababaiki. Mmoja anaona, mwingine haoni. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw. And behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. Tunaongea mambo ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Hiyo wewe hauoni haimaanishi haiko, ni vile wewe hauioni. Kuna mwanamke anaitwa Hajiri, alikuwa analia maji na Mungu alipomfungua macho akaona maji akapatia kijana. What is that? Hapo hapo penye watu wanalia hakuna maji, kuna maji yako. Hapo watu wanalia hakuna baraka, kuna baraka yako. Why are you worried? Why are you intimidated? If God be for us, who can be against us? Paulo anatuambia Philippians 4:19, and my God will supply. Look at the mindset, the expectation. Hear the utterance of the people who know that everything is available as long as you have Jesus. And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Sema hakuna kupungukiwa na hakuna kuishiwa in the spiritual world. Hautembei na mambo ya mwili. Mwili wanaweza kuwa hakuna, lakini katika kiroho inapatikana. These things we also speak, not in words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with spiritual. Hallelujah. They are taught by the Spirit, the school of the Spirit of God. Have you enrolled? Akawaambia msitoke Jerusalem mpaka mpate kujazwa na huyu Roho, mjazwe na huyu mwalimu, mjazwe na huyu mwenye kukumbusha watu yale mambo niliwafundisha, mpate kujazwa na huyu mwalimu aitwaye Roho Mtakatifu, achukuae mambo ya Yesu na kutuletea sisi. Kuna ulimwengu wa kiroho, kuna shule ya Mungu, kuna sauti ya Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye huchukua neno la Mungu analileta kwako, analitoa kwa moyo wa Mungu, kwa kinywa cha Mungu anakuletea. Ukiamuka asubuhi unamwambia, Lord, I pray for the message of the day. I pray for the instructions and directions of the day. Without you, Holy Spirit, I can do nothing.
Nitendaje pasipo wewe? Petero anamwambia Yesu, Yesu ni wewe una maneno ya uzima. Tutakuacha tuende wapi? Tutakwenda tupate nini? Tutakuacha tupate nini? Without you we can do nothing. We totally depend on you. We totally trust in you. Hallelujah. Kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu kunafungua milango, kunafungua anga na kunaleta mbaraka mwingi tena mkubwa katika maisha yako. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God. Unaona amewekwa kando. The natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them, because they are spiritually discerned. Angalia hapo. They are spiritually discerned. Sasa kama mtu huyu hana hii roho ya kupambanua, atapokea hiyo kitu? Atatambua uponyaji ukiwa umeshuka? Atatambua kama tutamwambia neema imeshuka, anza kupanua mipaka, milango imefunguka? Will he be able to understand that? Ataona tu kama ni maneno unaongea, maana haoni na hapambanui. Haoni na hapambanui. Sasa maombi ni yapi? Baba yangu, ninakuomba uwezo wako, unipe silaha zako zilizo na uwezo wako na nguvu zako. Baba yangu, ninaomba neema yako, unijalie kule sikustahili kuingia, nijalie kuingia. Ninaomba nguvu zako Baba wa neema, niongezee neema. Baba wa rehema, unionee huruma, nisaidie tu. Naomba unisaidie, peke yangu sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Naomba msaada wako. Atakuja na atakusaidia, atakuja na atakutetea. Hakuna jambo zito linaweza likamshinda Mungu. What you need to know is that God is willing to bless you. God is willing to lift you up. God is willing to use you, but you must be spiritually connected in the spiritual realm and in spiritual things for the glory and honor of God. And alafu verse 15 anasema, but he who is spiritual judges all things, yet he himself is rightly judged by no one. Inaitwa spiritual promotion. Ukipata spiritual promotion, unakaa katika anga za juu, unakaa katika njia za kujua jinsi ya kutembea na kupokea kutoka kwa Roho wa Mungu. Kile kinafanya watu wasipokee kutoka kwa Roho wa Mungu, they are empty. Hawatarajii chochote. Mhubiri amejitayarisha, mbingu inataka kushuka, ifunguke, imimine baraka, imimine uponyaji, lakini watenda kazi ni wachache. Ni nini kinafanya tuwe na watenda kazi wachache? Because the level of preparation is very low. The level of expectation is very low. Watu wa kufanya kazi za kiroho hawamo, ni wachache sana. Watu wa kutarajia, the level of preparation in the spiritual world. Kwani desire ya vitu vya Mungu iko chini? Why is the desire so low? Na Mungu anasema, I will give you the desire of your heart. So ilikuwa nafanya utafiti wangu nikaona level ya watu kujitayarisha. Mtu achukue tu 1 hour aseme leo Bishop Muturi atakuja live, wacha nitayarishe roho yangu, ndio lile neno atakalolinena tuwe in the same frequency ya mimi kupokea kutoka kwake. Ujiandae 1 hour, utayarishe sadaka zako, utayarishe your mind, ufanye maombi, ukiandaa, ukingojea. And number 2 is the level of expectation. One I've told you is preparation. Number 2 ni expectation. Unatarajia nini? Anasema umbali ule utaona ndio umbali mimi nitakupatia. It is a spiritual principle. You can never be blessed beyond the level you know, the level you expect. Ile kikombe utakuja nayo ndiyo Mungu atakuwekea. Ile kikombe utakuja nayo ndiyo Mungu atakuwekea kwa mikono yako. The level you will expect from God is the level you do it. Alimwambiaje? Imani yako imefanya nini? Imekuponya. Imani huwa inakuwa na huwa inapungua. We have faith, little faith, great faith. Kwa hivyo hazitoshani. Your level of expectation matters a lot. Level ya imani yako, it matters a lot. Inaamua kiwango. That's why hatutawahi toshana na hatutakuwa the same. It will never work. Kesho nitakuja. Mara nyingi unaona Mungu alikuwa anaambia watu namna gani? Tayarisha moyo wako. Ambia watu hao wajitayarishe siku 3.
On the third day I will come. That is preparation. Do you believe I can do this? That is expectation. Unakuja kwa ibada, unatarajia nini kutoka kwangu? Maana mimi ni mwakilishi wa Mungu. Mimi nimekuja na sadaka zangu, nimejitayarisha, nitatoa. Nimekuja, mimi ni kuhani, lakini najua mimi ni mwanadamu. Kabla niwe kuhani, mimi ni mwanadamu. Before I am a priest, I'm a human being. Are you seeing that? Ninajua, ninatarajia leo Mungu atafungua mtu, ataponya mtu, atabariki mtu, atainua mtu. Ninatarajia kuna mlango wa mtu leo utapatikana. Mimi sichezi, nimekuja nikiwa nimejitayarisha na nimejiandaa kwa spirit yangu. I prepared my spirit. I'm equipped. Nimekuja nikiwa loaded. Ati kuna mtu nitafungulia mlango wa kwenda majuu. Kuna mtu ambaye ametarajia, anangojea kupokea kitu. Mimi nimekuja nikiwa loaded ya kukupea hicho kitu. Eli akamwambia Hana, Mungu akutimizie hivi ambavyo umetarajia. What you expecting will happen in the name of Jesus Christ. Sasa kutarajia hiyo ni muhimu sana. Sasa anasema I will give you the desire of your heart. Psalms 20 and verse 4. Mungu anapeanaga desire. Kumbuka Yesu anasema njooni munywe. 7:37. Ha? John 7:37 anasema muje munywe. Lakini nipatie hii 20 verse 4 na 21 verse 2. May he grant you according to your heart's desire and fulfill all your purpose. Si kama kuna mtu anaandika pale. Yeah, sawa, thank you very much. Psalms 20 verse 4. Thank you very much. Wewe umeandika. God bless you. God bless you and God lift you high. Sasa nasema hivi, preparation yako, matayarisho yako ndiyo itafanya desire yako ipande. Are you seeing that? Your purpose itafanya desire ipande. Your expectation itafanya desire ipande. Psalms 21 and verse 2. You have given him his heart's desire and have not withheld the request of his lips. Look at that. Kutokuwa na limitation ya kupanua mipaka na kuongea in your spiritual world. Uelewe wanangojea. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya maneno ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya maneno ya kinywa chake. Maneno yako ni yapi? What do you have in the spiritual world? Wakati unakuwa na desire yako, ukitaka kuwa strong in the spirit, uwe na desire yako na uwe na desire ya Mungu. Utafute Mungu anataka nini na wewe unataka nini. Sasa ukikuja na desire ya Mungu, mwambie nipatie nguvu nikaombee watu waokoke, Mungu atakusikiliza. Atakusikiliza tu kwa sababu uko na mpango, pesa za kwenda kuhubiri injili watu waokoke, kwenda kuhubiri injili watu waponywe na wafunguliwe. Atakupatia hizo pesa kwa sababu desire yake iko. Labda mnafikiria Mungu hana desire. Mungu ako na desire zake. Shetani ako na desire zake na mwanadamu ako na desire yake. Sasa itategemea wewe ni mtumishi wa nani. 1 Timothy 2:4. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. This is good and acceptable in the sight of God our Savior, the will of God, who desires all men to be saved and to come to the truth, to the knowledge of the truth. Sasa Mungu hata yeye ana desire. God has desires that all men should be saved. Ni nani atachakura moyo wa Mungu aone Mungu anataka nini? Hana alipojua Mungu anataka mwanaume katika madhabahu yake na anamwambia nipe mwanaume, mtoto wa kiume, direct utasa uliondoka na akapatiwa mtoto. Sasa one of the desires of God is that all men should be saved. Sasa mtu atakayekuwa na desire ya kuhubiria watu waokoke, it is good, is acceptable before God. Sasa ukimwitisha pesa za kwenda kuombea watu, unajua anajua, you cannot con God. Mungu anajua kama moyo wako utaenda kufanya hiyo crusade, kama utaenda kuongea na watu waletee habari njema. He will come. He will come to support you. He will come to help you to receive what you need in your life. So there is that desire. Mungu anataka uwe na desire ya moyo wako, ya vitu zile unataka.
Na usisahau kwenda na desire. Hebu weka mikono yako namna hii, sema mkono huu nimeleta desire za moyo wangu, na mkono huu nimeleta desire za mkono wako Mungu. Receive them now. Grant me according to the purpose you created me. Father, I come for resources, personal, spiritual, professional, favor. Ninaomba hizo resources zote za kuhakikisha watu wameokoka, watu wameponywa, hizo nguvu zako zinazoponya. My Father, ninaomba resources, ninaomba neema, ninaomba kibali, ninaomba uzima, ninaomba ushindi. Niwekee desire katika moyo wangu in the name of Jesus Christ. Praise be to God. It needs desire. Desire yako ni muhimu sana, maana Mungu hawezi kupatia kitu kilicho zaidi ya desire yako. Anamwambia Ibrahim, toka nje, 13:14 Genesis, umbali ule utaona. Kwa hivyo desire si ya Mungu tu, ni yako pia. Kwa nini watu hawapokei? Kwa sababu hawana hizo desire, hawatarajii, hawajijitayarisha. Mungu anapendezwa na imani. Imani yako na desire yako zinaambatana. Calling things which are not as if they are. It's not because you have money that you desire, no. It's not because you come from a rich family that's why you desire, no. Come by without money. Somebody say, I hear you. Come by without money. Come possess without money. Hiyo Zaburi 2:8 nimekuambia. Anasema ask of me. Sio background yako, sio account yako. Hapana, not your bank account, not your family history. No. Anasema believe in my son Jesus Christ. Believe. Have desire to do my desire. Praise be to God. Check out what is the desire of God. Anataka watu waokoke. Anataka watu wake waponywe. Anataka watu wake waambiwe ukweli. Ni nani atatakusudia kufanya mapenzi ya Mungu? Ni nani huyu ana makusudi ya kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani? God will land. Mungu atakuja kusupport. Na ukumbuke kwamba Mungu akikupatia backup, oh my God, utaingia kwa shimo ya tundu ya simba na hakuna simba itakurarua. Utapitia kwa moto na moto hautakuteketeza. Isaiah 43. One of the things yenye itakusaidia ni wewe kubeba mapenzi na makusudi ya Mungu. This will make you untouchable. Isaiah 43 verse 1 and 2. Ukibeba the will of God, the purpose of God, oh God, you become untouchable. But now that says the Lord who created you, O Jacob, and who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. Somebody say, I belong to God. I belong to God. Verse 3. Verse 2, when you pass through the waters, I'll be with you. Hallelujah. Praise be to God. And through the rivers, they shall not overflow you. Hallelujah. When you walk through the fire, you shall not be burned. Hallelujah. Nor shall the flame scorch you. Hallelujah. Praise be to God. Sasa hakuna kitu kile kinaogopewa dunia hii ni moto na maji. Na ndio vitu ambavyo Mungu alitumia kuangamiza. Are you listening to me? Wakati wa Nuhu alitumia nini? Maji. Na wakati wa Lutu alitumia nini? Moto. Sasa hizo ndio vitu ambazo zinatumika kuangamiza sana. Lakini anasema ujapopita kwa hiyo, I'll be with you. I have redeemed you. I have saved you. Oh my God. Inua mikono yako sema, Lord, I trust in your power. I am above the waters. I am above the fire. I am untouchable in the mighty name of Jesus. Haijalishi ni silaha gani itakayoachiliwa, hakuna silaha yoyote iliyoundwa kinyume changu itakayofanikiwa. Nitayafanya mapenzi ya Mungu, nitayatimiza makusudi ya Mungu. In the mighty name of Jesus. Anytime God will call you, He will empower you. He will strengthen you. He will defend and protect you. He will provide for you. He will promote you. I like Psalms 91 and verse 15. Anasema uniite, niite, nitakuwa pamoja na wewe. Nitakusikia, nitakuokoa. Oh my God, I will deliver you. Then I will honor you. Hallelujah. Praise be to God. He shall call upon me and I will answer him.
I'll be with him in trouble. I'll deliver him and honor him. Nimekuwekea hiyo kwa roho yako. My God, utakapomwita Mungu, inaitwa spiritual connection, itaingia kwa spirit yako, atakujibu answered prayer, atakuokoa, atakuwa pamoja na wewe. His presence will be with you. Hallelujah. Na mwisho wa yote atakuheshimisha, atakubarikisha na atakuinua kiwango kingine. Kutoka leo, don't panic and don't fear. Upeane desire ya kufanya desire ya Mungu na wewe kufanya desire yako. Inua mikono yako mbele za Mungu, mwambie Baba yangu wa mbinguni, nilikuwa napotea kwa sababu ya kutojua, lakini sasa nimesikia neno ambalo umetuma mtumishi wako aniletee, na kuanzia leo I bring my desire to you, and I come with a desire to go preach the good news to save, to go preach the good news and heal, to go preach the good news and deliver your people. Yes, my Father, I have a desire to go abroad this month and next month. Oh yes, my Father, I desire to travel business class. I desire to go by your power. Oh yes, my Father, use me, Lord. Na desire kuendesha gari nzuri. My Father, I desire, I desire, I desire, I desire the word of knowledge. I desire to be empowered with the word of wisdom. I desire spiritual discernment in the mighty name of Jesus. And I receive the spirit of discernment. I receive the spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of power for the glory and the honor of the name of Jesus Christ. Pokea neema sasa, anza kupanua mipaka yako. Nimekutabiria baraka, nimekunena uzima, nimekunena ushindi, nimekunena ufanisi. Kuanzia leo hautang'ang'ana tena na hautasumbuka. Na wewe uliye mgonjwa hapo nyumbani, pokea uponyaji wako. Na kemea roho za magonjwa. I destroy their powers. Receive your healing now. Wale wote mlinyang'anywa, I command a gathering. Isaiah 34:16. Roho akusanyaye, aliyemkusanyia Petero samaki wake, aliyekusanya wale ndege wa kware, Israeli wakala nyama mpaka wakaongezeka. Ninaachilia hiyo roho sasa, naituma kwako. Inua mikono kusema, I receive the spirit that gathers in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye watu walikuwa wanachaguliwa, wewe hauchaguliwi kutoka leo. Hiyo blanketi nimeiondoa kwako, hiyo maski nimeiondoa kwako, na kuanzia leo pokea kibali kwa kipaji chako, pokea kibali kwa maneno ya kinywa chako, pokea nguvu na mamlaka, pokea neema na kibali. Enda uongezeke, enda ufanyike taifa kubwa, enda ukakusanye katika jina la Yesu. Wewe ulikuwa upate faida, enda ukapate faida. Wewe ulikuwa upate kazi, enda ukapate kazi. Nimekubariki na nimekuinua. Natangaza hivi na kukiri, hautanyimwa hiyo visa, enda ukaichukue katika jina la Yesu. Hautakosa kazi, enda ukachukue kazi yako. Nimekutuma na mamlaka, nimekutuma na nguvu. Pokea neema, pokea na uzima, pokea na ushindi. Kila ninapokuita Baba yangu unasikia na unatenda. Thank you. When I pray, you hear and you answer. In Jesus' name we believe and we pray. Sema amen. Mungu awabariki, awatende mambo mazuri na awainue kiwango kingine tena. Thank you very much. Mungu awabariki, awatende mambo mazuri. I love you guys. I'm praying for you. God bless you. God bless you. Baba yangu, ninaomba unibarikie watu hawa, wainue kiwango kingine tena cha utukufu wako, waangazie neema mpya, wape ulinzi na ushindi. In Jesus' name we believe.